Maana ndogo au kwa maana rahisi, unabidi utambue kwamba hili ni kosa la juu kabisa, au tunasema ni kosa namba moja Tanzania, kosa la juu kabisa. Yaani maana yake ukifanya hili kosa umefanya kosa la juu kabisa. Hapo kutokana na ibara ya 28 ibara ndogo ya 4 ya katiba ndio inakwambia hivyo kwamba uhaini kama inavyofafanuliwa na sheria. Sheria gani? Ndio tumeanza kuzielezea. Kwa hiyo tumeanza sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inayofafanuliwa na sheria, utakuwa ni kosa la juu kabisa dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo inakwambia ni kosa la juu kabisa dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni according to Article 28 sub Article 4 of the Constitution of United Republic of Tanzania. Na pia ibara ya 28 sub 1, yani wewe kama umecommit uhaini inabidi hujafanya hili kosa la uhaini, inabidi uanze kurejea ibara ya 28 sub article 1 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo hii ibara inatoa wajibu wa kila raia, kila raia, raia yoyote wa nchi, kila raia yoyote yule awe raia, ana wajibu moja, kulinda taifa lako, ni wajibu wako namba moja. Kwa maana yake unavyosaliti na kwa hujalilinda na umecommit uhaini. Pia kuhifadhi na kudumisha uhuru, kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa taifa hili, umoja wa taifa letu. Kwa ina maana hapo umepewa wajibu katiba kutokana na article 28 ibara ndogo ya kwanza inakwambia kabisa, inakulazimisha kabisa, inakuwajibisha kabisa, yani maana yake inakupa wajibu wa kufanya na lazima ufanye, ulinde, uhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka za mamlaka hizo serikali, ardhi na umoja wa taifa. Umoja wa taifa kwa lazima tuwe wamoja. Kwa tukiwa na mtengano kama utengano unaoendelea sasa hivi, mgawanyiko, ina maana hapo unakuwa umeenda nje ya wajibu wako. Unatakiwa kila raia adumishe huu umoja, tusiwe na mtengano. Kwa ukifanya hivyo unakuwa umetimiza wajibu wako kutokana na ibara ya 28 ibara ndogo ya kwanza. Kwa mfano sasa hivi wengi au wananchi wengi wanasema nchi haina umoja. Kivipi hauna umoja? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanazungumzia kuhusu amani, kuna baadhi ya watu wanazungumzia kuhusu haki. Hapo ndio umeleta mgawanyiko wa umoja wa taifa. Moja haki, wengine amani. Kipi kianze, kipi kifuate, kipi kinahitajika? Hiyo ndio imesababisha umoja. Kwa sisi kwa pamoja tunatakiwa urudi umoja wetu wa taifa, usiwe na mgawanyo wa huyu anataka haki, huyu anataka amani. Ili mambo yawe kwa umoja na tuwe umoja wa kama taifa. Katiba inatuambia kama inavyofafanuliwa na sheria. Hiyo ni ibara ya 28 ibara ndogo ya 4 imesema kama inavyofafanuliwa na sheria. Sheria zipi? Tumeanza na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo ni CPR, Criminal Procedure Act, lakini pia tutaendelea na sheria ambayo imelizungumzia kwa undani kabisa ili kosa la uhaini ambayo ni Penal Code. Kwa Kiswahili tunapenda kusema kanuni ya adhabu imezungumzia, na hili kosa linapatikana kwenye kifungu cha 39 cha kanuni hii ya adhabu ambayo marejeo yake yamefanyiwa mwaka 2023.